Ni muda mrefu sasa, hatimaye Baba Karobo amepona. Kwanza kabla ya yote tutoe pongezi kwa Mdoli, maana hadi Kisoda alikuwa ameshindwa, lakini kupitia Mdoli basi yote ameweza kufanikiwa, hasa Baba Karobo kuweza kupona. Lakini maswali yanabaki tu kwamba je, Baba Karobo ataweza kumuoa Mdoli? Maana Mdoli katokea kumpenda kweli kweli Baba Karobo, na ndiyo maana kaamua kufanya haya yote kwa sababu Baba Karobo anampenda na ameweza kujitahidi kufanya kila kitu ili kusudi Baba Karobo aweze kupona. Sasa je, itawezekana Mdoli aolewe na Baba Karobo? Maana tayari vita mpya inakuja kutokea hivi karibuni. Tutakwenda kushuhudia Mdoli atakataa kuolewa na Pasali, Mama Karobo atarudi na kukuta Baba Karobo amepona, hivyo hatakubali kabisa Mdoli aolewe na Baba Karobo, ataongeza wivu zaidi. Lakini pia Baba Karobo na yeye atamfukuza Mama Karobo, hivyo hii ni vita inayokwenda kutokea katika episode zijazo. Basi niukaribishe kwa moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni miongoni mwa watu ambao umefurahia kuweza kupona kwa Baba Karobo, basi nikwambie tu kwamba onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa Bongo Movie Network, basi nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Halafu wakati huu niweze kualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, hasa tukianzia katika tukio zima la Baba Karobo kuweza kupona. Kumbuka wakati Baba Karobo anaambiwa kwamba atakwenda kupona kwa sababu Mdoli aliweza kumweleza kwamba yeye anaujua Tini na Pasali walipo na anaweza akawaleta. Baba Karobo hakumwamini, ndipo Mdoli akasema kwamba ila itabidi uweze kutimiza sharti moja, lakini hilo sharti hatukuweza kulisikiliza ni sharti gani. Sharti hilo ni ndio hilo la kuweza kuolewa na yeye. Tukumbuka kabisa hata hapo alivyoweza kusimama kiukweli na kiuhalisia, huyu ambaye ni Mdoli ameweza kuonyesha hisia za kitofauti zaidi, hasa akiona kwamba ni miongoni mwa kitu ambacho hata upande wake hakuweza kukitegemea. Kwa hivyo amekuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia kimeweza kumfanya aweze kujiuliza sana na kuweza kufurahia hasa juu ya kile ambacho kimeweza kutokea. Hii inakwenda kuibua hisia kubwa sana hasa kwa upande wa huyu Mdoli ambaye tutapata kuona kwamba atafanyeje kuweza kujitoa hasa kwa upande wa Pasali, ambapo ameweza kumwahidi kwamba endapo kama yote akifanikiwa basi moja kwa moja yote atakwenda kutokea. Kwa hivyo sasa mi kwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao nipo hapa kuweza kukujuza ni kipi kitachotokea, lakini pia ni kuweza kukuomba na kukupa nafasi tuweze kujadili na kuweza kuzungumza hasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Nachokwenda kukuambia kwamba hapa kinachokwenda kutokea ni kwamba kumbuka Baba Karobo ameshakwisha kupona. Kwa hivyo vita iliyopo kwa sasa ni vita ya kimapenzi ambayo inakuja kutokea. Ni kucholela mani hapo na karata ni mwage kuku kwenye mchele, nikwambie tu kwamba hapa Mama Karobo atakapokuja wivu itamzidia, atakuwa na wivu kubwa sana ambayo itamfanya aweze kuona kwamba kweli Baba Karobo amepambana na amepona, huo ndio mwanaume halisi. Lakini Baba Karobo atakuwa hana muda na yeye kabisa, kwa sababu atakuwa tayari amevutiwa na binti ambaye anafahamika kama Mdoli. Lakini pia Pasali naye pia kazama kwenye penzi la Mdoli. Kwa hivyo kitu ambacho kinakwenda kutokea ni vita sasa ya vuta ni kuvute, hasa ukizingatia kwamba hapa kuna watu ambao wameamua kujitoa kuweza kumsaidia kitu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hivyo kupitia hayo yote yanakuja kuibua hisia mseto ambazo zitakuwa ni za kitofauti zaidi. Lakini pia wewe hapo una nafasi ya kuweza kutujuza kwa upande wako kwamba je, kwa upande wako wewe unazungumziaje kuhusiana na swala zima hili la kimapenzi ambalo linakwenda kuibuka hivi punde, kama hapo awali nilivyokujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea. Unao nafasi ya kuweza kutujuza vitu vingi, lakini nikwambie tu kwamba Mdoli amefanikisha jambo lake, lakini pia anarudi sasa ambaye ni Kisoda, na wakirudi hapa na wakirudi na Karobo, hapo Karobo atafurahia sana na ataweza kumwamini kabisa milele, na ndipo hapo kazi ya yule binti itakuwa imekamilika. Kwa hivyo hapo yule binti ambaye alimuingia Mdoli tunakumbuka ndio anayemwendesha. Lakini pia kuna mambo mengi kweli kweli, lakini pia ukijaribu kutazama tukio lingine ni la kule kwa mama Karobo ambaye ameweza kwenda kule na kuolewa. Nikwambie tu kwamba kule hatuboi, na punde si punde atabebesha vilago aweze kurudi kwake nyumbani, kwa sababu familia haimtaki. Na kama unavyojua kama familia haimtaki, maana yake ni kwamba Inabidi aweze kuondoka na kusepa pale. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kinakwenda kutokea. Kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yapo humu na yanajadiliwa kwa kina. Ni mengi sana ambayo ameweza kuelezewa, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi tulikuwa tuna hamu nalo ilikuwa ni la hili Baba Karobo kuweza kusimama tena, kwa sababu ni muda mrefu tangu episode za mwanzoni kabisa hadi episode ya 45, basi imekuwa ni hatari zaidi. Kama nilivyokujuza, basi mambo ndio hivi. Basi niseme sina ziada kwa siku ya leo, tukutane katika hatua nyingine ambayo tukaenda kuzungumzia au kuona ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Je, nikupe kodi ya juu kitakachotokea ni kwamba Mama Karobo anarudi kule, lakini pia vita mpya inakwenda kuibuka hasa kwa upande wa Tini Pasal dhidi ya Baba Karobo ambaye amepona, lakini pia dhidi ya binti huyu ambaye ni mdoli ambaye ameweza kuahidi lakini hataweza kutekeleza. Basi na ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Jina langu naitwa Bongo Movie Network Broadcaster. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Muda hatimaye umefika. Ni kweli Baba Karobo anakwenda kupona, na kwa kuwa lengo langu ni kuweza kukufahamisha juu ya yale yote ambayo yanakwenda kutokea, basi kama unavyotazama hapo katika picha, Tini, Pasali, Mdoli wapo tayari kabisa kuweza kumpa dawa Baba Karobo aweze kusimama na kupona tena. Basi ili uweze kujua mambo mengi, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unasubiri kwa hamu kabisa kuweza kumuona Baba Karobo akiweza kusimama na kupona tena. Basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa Baba Karobo kwa kuhakikisha unaungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi na moja kwa moja niweze kualika na kukaribisha tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, huku nikikujuza mambo mengi zaidi, hasa yale ambayo yanakwenda kutokea, tukianzia na swala zima la Kizito. Hapo kwa Kizito maana yake tunamjumuisha Mr. Lasa pamoja na Kizito mwenyewe pamoja na Lemi. Kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kitu kikubwa sana ambacho kama unavyoona kwa sasa mambo yanakwenda kuwa mazuri kabisa, hasa kwa upande wa Mr. Lasa ambapo kwa sasa anakwenda kumfumania na kuweza kumkuta kabisa moja kwa moja katika kile kipande ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana zaidi kiweze kutazamwa zaidi, kilikuwa ni kipande hiki cha Mr. Lasa akiweza kumkuta moja kwa moja Kizito akiwa na Lemi. Hapo sasa kama alivyozungumza hapo awali kwamba Kizito alisema kwamba hapo awali kabisa katika episode za nyuma alisema kwamba siku ambapo atamkuta Mr. Lasa ambapo atamkuta yupo na Lemi, basi itakuwa ni siku ambayo atamuua, atafanya lolote lile ambalo atamuua. Na hasa katika hatua hii iliyopita pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba anakwenda kumuua sasa, endapo akimkuta basi atampiga na kitu chochote kile ambacho kitakuwepo, na yupo tayari kuweza kumuua kwa sababu ni rafiki yake wa karibu ambaye amekuwa akimzunguka. Kwa hivyo anaona kabisa kama Ni adhabu hiyo ya kuweza kumuua inamtosha. Basi tutaendelea kujuzana mambo mengi, lakini nikwambie tu kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea ndio hicho kitu ambacho kiuhalisia kinakwenda kuleta picha nyingine kabisa hapo kwa upande wa Mr. Lahasa, ambapo kwa upande wa Lemi yeye hajui kinachoendelea, hajui mipango ya Mr. Lahasa. Ndio maana baada tu ya Lahasa kuweza kuondoka, anampigia Kizito fasta aweze kuja, na anapokuja hapo hapo basi huyu ambaye ni Mr. Lahasa yeye hapotezi muda, anaamua kurudi nyumbani kujifanya kama vile amesahau kitu. Basi muda huo huo ndipo anapomkuta Kizito wakiwa hapo katika mazingira ambayo kiuhalisia ni kwamba ya fumanizi. Kwa hivyo jambo ndio hilo hapo ambalo linakwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea katika siku za nyuma, lakini swala zima la msingi zaidi ambalo watu wengi wanasubiria waweze kulitazama, kitu cha msingi na kikubwa zaidi ni kwamba issue ya Baba Karobo kuweza kupona, ambapo Baba Karobo ni muda ni mrefu sana ambapo watu wengi walikuwa wanatamani kweli kweli aweze kupona, lakini kiukweli na kiuhalisia ambapo tulikuwa tunapata nafasi ya kuweza kuona kabisa kwamba hata mwenyewe ambaye ni Kisoda yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa, hata alivyomwambia Mdoli kwamba wamejitahidi katika hatua zao za mwisho wameshindwa, na hatimaye kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba ameona aweze kumuongezea nguvu. Na kama ulivyoona jinsi gani ambavyo Tini na Pasali walivyoitikia mwitikio wa wao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya jambo hilo mapema kabisa wakiwa na hamu zaidi. Hilo ndilo jambo ambalo alilonogeshwa kabisa na Kisoda, ambapo aliweza kumpiga dawa ambaye ni huyu Mdoli ili kusudi kama akienda kule basi aweze kuwavutia vizuri sana, na ndio maana uliona walikuwa fasta fasta. Kwa hivyo kitendo kile moja kwa moja kilikuwa kinafanya fasta waweze kusimama na kuelekea kwa Baba Karobo, wakifika kule waweze kumpa dawa. Sasa jambo linalokwenda kuibuka ni lingine kabisa ambalo tunakutana sasa pia na huyu ambaye ni Mama Karobo akiwa anarudi. Mama Karobo anarudi, amefukuzwa kule kwa sababu tunavyojua kilichotokea tulikiona kwamba kule amekuta mambo ni mengine kabisa ambayo kiuhalisia ameweza kujulikana, kila kitu kimeweza kujulikana, na kama hapo awali alivyodai kwamba mambo yake sasa yanakwenda kujulikana, basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, na imeweza kupitishwa kwamba mwanamke huyu hatakiwi kabisa na hafai kuweza kuolewa hapo. Kwa hivyo jambo hilo limeweza kujitokeza na moja kwa moja kitendo hicho sasa kinakwenda kupelekea swala hilo liweze kuwa namna hiyo. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini cha msingi nikwambie hiyo ndio kodi yenyewe ambayo inakwenda kutokea kwamba wakati wanaelekea kuweza kumpa dawa, basi hapo hapo pia Mama Karobo anatokea, kitu ambacho kiuhalisia kinakwenda kuleta picha nyingine zaidi, kitaibua hisia mseto ambayo itakuwa haifahamiki. Sasa katika video hii pia ningependa niweze kuzungumza na wewe mtazamaji kwamba kwa wakati huu ambapo Baba Karobo anakwenda kupona, na anapokwenda kupona ni kwamba inabidi aweze kuishi maisha mapya. Kumbuka dawa tu ndio inaamua aweze kupona. Mara tu dawa imeshafika na wale watu ambao wanatakiwa kuweza kumpa aweze kunywa tayari wamefika na wapo tayari kuweza kumpa dawa. Sasa je, Baba Karobo anakwenda kupona? Baba Karobo afanyeje? Amuoe Mdoli au amfukuze kabisa huyu? Lakini kumbuka Mdoli amejikabidhi kwao kwamba kama endapo Baba Karobo atapona, basi yeye atakuwa tayari kuweza kumpa penzi zito Pasali. Yeye atakuwa tayari kuweza kumpa penzi zito Pasali. Kwa hivyo hicho tu ni kitu ambacho anakihitaji. Sasa kwa sasa hivi kama tulivyoona ni kwamba mambo yameingiliana hapo, kwamba sasa atakapopona Mdoli atafanyeje kujiengua au kumwepuka huyu. Kwa hivyo hapo ukiona inakuja kuibuka swala zito lingine sana ambalo litaibua mseto, na hii yote itaendeshwa na endapo kama Mdoli ataamua kukubali kuwa na mapenzi na Baba Karobo, lakini pia kwa sababu Baba Karobo atamuona kama ni mwanamke mzuri ambaye anampenda na anamjali, kwa hivyo hana budi kuweza kuvutiwa naye. Lakini itakuwa ni vita nyingine mpya ya Mama Karobo ambayo inakwenda kuibuka pia na vitu vingi kweli kweli ambavyo vitakuwepo. Na imani kubwa huenda hii episode ikawa ni moja kati ya episode nzuri kabisa ambayo tutashuhudia vitu vingi sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza na subscribe, lakini mengi zaidi shout out sana kwa Baba Karobo ambaye anazidi kutupa burudani na kuweza kutufanya tuweze kuenjoy zaidi. Sema sina ziada kwa leo, basi hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Asante.
Muda hatimaye umefika. Ni kweli Baba Karobo anakwenda kupona, na kwa kuwa lengo langu ni kuweza kukufahamisha juu ya yale yote ambayo yanakwenda kutokea, basi kama unavyotazama hapo katika picha, Tini, Pasali, Mdoli wapo tayari kabisa kuweza kumpa dawa Baba Karobo aweze kusimama na kupona tena. Basi ili uweze kujua mambo mengi, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unasubiri kwa hamu kabisa kuweza kumuona Baba Karobo akiweza kusimama na kupona tena. Basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa Baba Karobo kwa kuhakikisha unaungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi na moja kwa moja niweze kualika na kukaribisha tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, huku nikikujuza mambo mengi zaidi, hasa yale ambayo yanakwenda kutokea, tukianzia na swala zima la Kizito. Hapo kwa Kizito maana yake tunamjumuisha Mr. Lasa pamoja na Kizito mwenyewe pamoja na Lemi. Kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kitu kikubwa sana ambacho kama unavyoona kwa sasa mambo yanakwenda kuwa mazuri kabisa, hasa kwa upande wa Mr. Lasa ambapo kwa sasa anakwenda kumfumania na kuweza kumkuta kabisa moja kwa moja katika kile kipande ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana zaidi kiweze kutazamwa zaidi, kilikuwa ni kipande hiki cha Mr. Lasa akiweza kumkuta moja kwa moja Kizito akiwa na Lemi. Hapo sasa kama alivyozungumza hapo awali kwamba Kizito alisema kwamba hapo awali kabisa katika episode za nyuma alisema kwamba siku ambapo atamkuta Mr. Lasa ambapo atamkuta yupo na Lemi, basi itakuwa ni siku ambayo atamuua, atafanya lolote lile ambalo atamuua. Na hasa katika hatua hii iliyopita pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba anakwenda kumuua sasa, endapo akimkuta basi atampiga na kitu chochote kile ambacho kitakuwepo, na yupo tayari kuweza kumuua kwa sababu ni rafiki yake wa karibu ambaye amekuwa akimzunguka. Kwa hivyo anaona kabisa kama ni adhabu hiyo ya kuweza kumuua inamtosha. Basi tutaendelea kujuzana mambo mengi, lakini nikwambie tu kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea ndio hicho tu ambacho kiuhalisia kinakwenda kuleta picha nyingine kabisa hapo kwa upande wa Mr. Lahasa, ambapo kwa upande wa Lemi yeye hajui kinachoendelea, hajui mipango ya Mr. Lahasa. Ndio maana baada tu ya Lahasa kuweza kuondoka, anampigia Kizito fasta aweze kuja, na anapokuja hapo hapo basi huyu ambaye ni Mr. Lahasa yeye hapotezi muda, anaamua kurudi nyumbani kujifanya kama vile amesahau kitu. Basi muda huo huo ndipo anapomkuta Kizito wakiwa hapo katika mazingira ambayo kiuhalisia ni kwamba ya fumanizi. Kwa hivyo jambo ndio hilo hapo ambalo linakwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea katika siku za nyuma, lakini swala zima la msingi zaidi ambalo watu wengi wanasubiria waweze kulitazama, kitu cha msingi na kikubwa zaidi ni kwamba issue ya Baba Karobo kuweza kupona, ambapo Baba Karobo ni muda ni mrefu sana ambapo watu wengi walikuwa wanatamani kweli kweli aweze kupona, lakini kiukweli na kiuhalisia ambapo tulikuwa tunapata nafasi ya kuweza kuona kabisa kwamba hata mwenyewe ambaye ni Kisoda yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa, hata alivyomwambia Mdoli kwamba wamejitahidi katika hatua zao za mwisho wameshindwa, na hatimaye kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba ameona aweze kumuongezea nguvu. Na kama ulivyoona jinsi gani ambavyo Tini na Pasali walivyoitikia mwitikio wa wao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya jambo hilo mapema kabisa wakiwa na hamu zaidi. Hilo ndilo jambo ambalo lililogeshwa kabisa na Kisoda, ambapo aliweza kumpiga dawa ambaye ni huyu Mdoli ili kusudi kama akienda kule basi aweze kuwavutia vizuri sana, na ndio maana uliona walikuwa fasta fasta. Kwa hivyo kitendo kile moja kwa moja kilikuwa kinafanya fasta waweze kusimama na kuelekea kwa Baba Karobo, wakifika kule waweze kumpa dawa. Sasa jambo linalokwenda kuibuka ni lingine kabisa ambalo tunakutana sasa pia na huyu ambaye ni Mama Karobo akiwa anarudi. Mama Karobo anarudi, amefukuzwa kule kwa sababu tunavyojua kilichotokea tulikiona kwamba kule amekuta mambo ni mengine kabisa ambayo kiuhalisia ameweza kujulikana, kila kitu kimeweza kujulikana, na kama hapo awali alivyodai kwamba mambo yake sasa yanakwenda kujulikana, basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, na imeweza kupitishwa kwamba mwanamke huyu hatakiwi kabisa na hafai kuweza kuolewa hapo. Kwa hivyo jambo hilo limeweza kujitokeza na moja kwa moja kitendo hicho sasa kinakwenda kupelekea swala hilo Iweze kuwa namna hiyo. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini cha msingi nikwambie hiyo ndio kodi yenyewe ambayo inakwenda kutokea, kwamba wakati wanaelekea kuweza kumpa dawa, basi hapo hapo pia Mama Karobo anatokea, kitu ambacho kiuhalisia kinakwenda kuleta picha nyingine zaidi, kitaibua hisia mseto ambayo itakuwa haifahamiki. Sasa katika video hii pia ningependa niweze kuzungumza na wewe mtazamaji kwamba kwa wakati huu ambapo Baba Karobo anakwenda kupona, na anapokwenda kupona ni kwamba inabidi aweze kuishi maisha mapya. Kumbuka dawa tu ndio inaamua aweze kupona. Mara tu dawa imeshafika na wale watu ambao wanatakiwa kuweza kumpa aweze kunywa tayari wamefika na wapo tayari kuweza kumpa dawa. Sasa je, Baba Karobo anakwenda kupona? Baba Karobo afanyeje? Amuoe mdoli?